J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Yes, niko na ALLY Yanga. Ali bwana ni shabiki wa Young Africans. Baada ya kurudi Dodoma tu leo tumemnasa hapa tuweze kupiga naye story maendeleo ya klabu yake, lakini pia kwa watani zake Simba Sports Club. Ligi ikiwa inaongozwa mnyama yuko kileleni pale, na michezo inatamatika weekend hii kwa Simba Sports Club na Young Africans kumaliza ungo ya kwanza ya mechi 15. ALLY Yanga, mambo vipi?
Fresh.
Naona safari ya Dodoma ilikuwa nzuri bwana.
Mungu mwema akatubless, safari ilikuwa nzuri, tumeenda salama, tumerudi salama, na sio salama tu, tumerudi na alama tatu pamoja na magoli 4 kibindoni. Kwa hiyo ni safari ambayo Mwenyezi Mungu alitujalia, tumerudi na furaha.
Bwana, Young Africans hivi sasa tunaona gari limewaka. Young Africans tunaona mkipata ushindi wa magoli mengi sana, goli 3, goli 4-4. Ushindi huo umefululiza sana kwa kocha Sead Ramovic. Unadhani labda siri ni nini ya Young Africans kwa ya moto hivi sasa?
Siri ni kwamba tuna kocha mzuri, amekutana na wachezaji wazuri, kwa hiyo anajua namna ya kupanga kikosi chake ili kiweze kupata matokeo ambayo yatazidi kutufurahisha sisi. Yaani ni ile tu ni ile hali ya kupambana wachezaji na kujua thamani yao na kujua nini wanakifanya, kwa sababu kila mechi kwetu sisi ni finali. Kwa hiyo ndio maana unakuta kila mechi tuna focus, tunapambana, tuna support wachezaji wetu, tunahamasisha ili mradi waendeleze kupambana, tuendelee kutetea ubingwa wetu wa 31. Siri ya mafanikio ni wachezaji wenyewe tu kujituma.
Huo ndio siri kubwa ya mafanikio. Lakini ndani ya kikosi cha Young Africans hivi sasa tunaona mashabiki wakiwa wanatoa comment labda upande wa watani zenu, wanasema mnashinda, mnapata magoli mengi, lakini kuna soka fulani vila Yanga ambao wamelizoea hawalioni tena,
Nani ujue kitu cha kwanza kwenye mpira upate kwanza pointi. Pointi ambazo zitakusababishia wewe ikarudisha morali wa namna timu yako inavyocheza, au ikarudisha morali wa timu mzima na kuendelea kupigania ubingwa, kwa sababu unaweza ukacheza vibaya na usishinde. Unaweza ukacheza vizuri pia usishinde. Kwa hiyo lazima tu focus kwanza na matokeo. Namna ya kucheza vizuri, sijui Aziz Ki mtia mtu da kitobo, sijui kavishwa kanzu, hivyo vitu vitakuja tu. Sasa hivi tunapambana kwanza na matokeo. Vyovyote atakavyocheza timu, sisi tupambanie kwanza kwenye matokeo kama mashabiki. Hayo mambo mengine yatakuja tu. Comment zipo, hata mcheze vizuri vipi, mwingine anataka kaja kuambia mbona leo amecheza vibaya. Ndio jinsi ulivyo mpira. Sio kila mechi utakayocheza wala kila mtu ata appreciate kwamba mmecheza vizuri. Kuna kila mmoja na maono yake na mtazamo wake kwenye mpira, namna ambavyo anaangalia kwa jicho lake. Kwa hiyo sisi vyovyote tutakavyocheza, ili mradi kwanza tupate point 3, tuetie kibindoni, alafu mambo mengine yataendelea.
kama ilivyotokea vile kwa watani zenu kwamba walikuwa wanapata tu matokeo.
Hao sasa watani zetu wamezidi.
Kuna msimu watani zenu sio walikuwa wanasema kwamba walikuwa wanashinda, lakini wakasema hatuoni burudani,
Utofauti ni kwamba sisi watu wanaolalamikia waone burudani, wanaamini hali ya wachezaji wetu tuliokuwa nao ni professional, ni wachezaji wa aina gani. Kwa hiyo kila mmoja anatamani kuona kwamba Pacome anafanya vile vitu anavyovifanya, umeona Azizi anafanya vile tu vitu anavyovifanya, tofauti na wao. Wao lilikuwepo yani hakuna mchezaji wa kumlalamikia. Yaani kusema kwamba kwa nini leo kacheza hivi? Yaani ni kikosi ambacho kipo vile vile kila siku. Ndio maana sasa hivi ukiangalia mashabiki wa Simba, hata Kisugu akiwa jukwani, akiwa anaangalia Simba yake analazimisha tupigeni mbele, pigeni mbele, kwa sababu wanajua ukuta wao mbovu, kule golini kuna popcorn. Ukipiga hapa na Chamazi kamba, ndio maana muda wote wanapiga kelele, pelekeni mbele, pelekeni mbele. Umeona, kwa sababu kikosi chao bado hakina wachezaji wenye quality ya hivyo kusema kwamba tukakompea na Yanga. Upande wa Yanga kama kuna mashabiki wanalalamika kwamba timu labda haichezi vizuri ambavyo wanavyotaka wao, ni ile tu kwamba walishazoea zile mpira ule nani, yani tutoke huko. Sasa hivi tumehamia kwenye lile pila gusa achia twende kwao. Sasa hivi tunaingia na hii gusa achia mpe Dube awaite kati. Shanielewa? Kwa hiyo tunabadilika badilika, usitukalili. Yaani sisi tunapokutana na mpinzani sasa hivi asitukalili kwamba labda mechi iliyopita tumecheza na Dodoma, tumecheza kwenye kiwango hiki au tumepanga hivi kikosi, tunabadilika. Kabla mechi ya Dodoma, mechi iliyopita ile tumecheza na nani hawa? Hapa KMC tumecheza na wale wafungwa wale. Opinions.
Wachezaji wa kimataifa walikuwa watatu tu. Unaelewa? Ukuta mzima pale katikati kidogo tukaongezea tu zile chachandu chachandu zile za Kiuganda Uganda za Aucho. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia namna kocha anavyokuja anabadilika badilika, kila mechi anabadilika. Yaani kila mechi anabadilika. Na uzuri wa huyu kocha, kila mchezaji kwake yeye ana nafasi. Yaani amwachi mchezaji kwenye benchi. Mechi mbili mechi tatu hawezi. Kila mchezaji kwake ana nafasi na anaamini kwamba kila mchezaji ana uwezo wa kuipambania Yanga ikapata matokeo. Kwa hiyo ukiangalia hata namna ambavyo anavyoijenga Yanga unaona ni Yanga ambayo kwanza imejaa na wazawa. Yaani wazawa wamejaa wengi sana na anawapa nafasi kubwa sana wazawa. Credit kwake lazima tumappreciate wakocha kama hao na kwa wachache sana. Kwa sababu wakocha wengi waliopita na wengine wanaamini kwamba wachezaji tu wa kimataifa peke yao ndio wana uwezo mkubwa kuliko wazawa. Lakini leo hii tumeona huyu master Mjerumani jinsi anavyofanya, wazawa anawaamini, na kweli umeona wazawa jinsi wanavyopiga mwingi.
Sio kwamba Ali anajaribu wachezaji kwa sababu yupo katika dirisha la usajili, labda anaangalia yupi ambaye anaweza kumfaa kwenda naye, yupi ambaye hawezi kumfaa.
Sitaki kuamini kwamba yupo kwenye majaribio, kwa sababu kwanza alikuwa amekuja Yanga akakutana kidogo na upepo ambao ulikuwa mgumu kwa upande wetu. Kwanza tulikuwa tunapata matokeo tofauti na kulikuwa tuna mechi muhimu ambazo kila shabiki alikuwa anahitaji Yanga ifanye vizuri. Kwa ule upepo alikutana nao kidogo, watu kaanza kama kutaka kutoka toka kwenye ile hivi. Kwa hiyo sasa hivi ukiniambia anajaribu au nini, mimi sidhani. Ila anafanya vile akiamini kwamba kila mchezaji anaweza kumpa matokeo, kwa sababu mpaka mchezaji anapangwa na maana mazoezini kuna kitu amemuonyesha. Ndio maana anampa nafasi kubwa ya kucheza kwenye mechi, kwa sababu sisi wana Yanga au sisi kikosi cha Yanga jinsi kilivyo, kila mechi sisi kwetu finali tunakamiwa sana. Kwa hiyo kama hujaingiza mziki, full mziki, unakuja kukumbuka. Ndio maana unakuta kila mchezaji anacheza, anapata nafasi, tunapata matokeo, tunapata magoli mengi. Kwa hiyo sisi acha tuendelee kuenjoy. Kwa hiyo naona kabisa kuna kitu anakitafuta huyo kocha. Igusa achia twende kwa Kamala. Sasa hivi gusa, mechi inayokuja baada ya mbili tatu zikishapita, tunakuja na slogan gusa achia twende kwa Kamala.
Nataka Simba dakika hii. Simba unajua ni ya moto sasa hivi, kuna akina Mpanzu pale, kuna baadhi ya wachezaji watashushwa vyuma hatari.
Sasa Mpanzu ana tofauti gani na Onana ndugu yangu? Unajua kuna vitu vingine Mpanzu kweli unaonana ana tofauti gani? Kwa sababu sisi tunaamini kwamba mchezaji anapoingia lazima alete mabadiliko kwenye kikosi. Mechi ya kwanza amecheza ametokea sabu, hamna cha maana. Mechi ya pili amecheza amefanyiwa sabu. Hakuna kitu chochote kilicho pale, wamepigwa mimi nakwambia. Hakuna mchezaji pale. Mchezaji anakaa miezi 6 7 hajacheza. Pale wamepigwa, hakuna mchezaji hana utofauti na Onana. Kwa upande wangu mimi na maoni yangu mimi, Mpanzu hana utofauti na Onana, labda utofauti ni kwenye kuchangamka tu. Onana alikuwa amechangamka sana, huyu amezidi kupoa, kwa hiyo hawana utofauti.
Sawa sawa. ALLY Yanga mna mchezo dhidi ya Singida, dhidi ya Fountain Gate weekend, ndio mchezo ambao mnamalizia Ungwe. Kwako unaona ni mchezo aina gani? Lakini pia ni mchezo ambao tunaona mmoja wapo kama atafanya vibaya basi atazidi kumpa nafasi mwingine kwa ajili ya kuweza kuongoza ligi kati ya Young Africans pamoja na Simba Sports Club ambao weekend hii ndo wanamaliza.
Mchezo wa Fountain Gate na Yanga ni mchezo mgumu ambao kila mmoja amejiandaa ili mradi apate chochote kitu ambacho atakachokipata kwenye hiyo mechi. Lakini hiyo mechi naona kabisa mimi naenda kumaliza raundi ya kwanza nikiwa kileleni kwenye hiyo mechi. Sitaki kujua matokeo atakayotokea hapa katikati. Lakini naona kabisa mpaka mechi ya kufunga raundi ya kwanza, Mungu ya kwanza, tunaenda kuifunga mimi nikiwa nipo kileleni.
Kipi ambacho kinawaaminisha wana Yanga kwamba mnaenda kwa kileleni ikiwa mtani wenu hivi sasa anaongoza ligi amewatangulia pointi moja mbele?
Pointi moja hiyo hiyo, pointi moja kwanza sasa tupatie pressure cha kwanza, alafu kuongoza ligi sio kuchukua ubingwa. Waliongoza Fountain Gate nani wale Singida kwa pointi nyingi sana, lakini mwisho wa siku wakatupiliwa chali, wakatupiliwa pembeni, ushanielewa? Kwa hiyo sisi tunaenda kuongoza rasmi na sio kuongoza tu, tunarudi rasmi kwenye mbio zetu za kuchukua ubingwa. Yaani sisi tukishakaa pale kileleni, mnajua balaa letu mpaka msimu unaisha. Ushaelewa? Kwa hiyo tunarudi kileleni, sio kileleni tu na sio kuongoza kwa michezo, sio kuongoza kwa point, tunarudi kileleni kwa ajili ya ubingwa. Kwa hiyo kama kuna watu walikuwa wanalinda linda nafasi huko juu, naomba watupishe. Washatufagilia njia za kutosha sana, watupishe, wenye nyumba wanaingia.
Simba wanasema kauli ya ubaya ubwela imeanza kuonekana na wanacheza kibingwa zaidi kuweza kupata matokeo na pia wanacheza kama sifa ya bingwa anavyotakiwa kuchezwa. Wanaona msimu huu wanaenda kubeba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara baada ya muda misimu kadhaa kukosa ubingwa huo. Wanaona kabisa msimu huu imani yao kubwa ni kubeba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Hana uwezo wa kuchukua ubingwa mbele ya Yanga.
Na kama ukiangalia utofauti wa pointi moja, ukiona wasemaji wao wanaanza kulalamika lalamika tu, ujue Yanga bingwa. Toka mwanzo sisi tulishasema, toka mwanzo tulishasema. Ushaelewa? Toka mwanzo tulishasema. Hatutaki malalamiko. Ushaelewa? Na tulitoa taarifa kabisa waanze kulalamika kabla Yanga hajacheza. Ushaelewa? Tunaenda kucheza na tarehe 29 na hao Fountain Gate, watoe malalamiko kabla hatujacheza. Na wakumbusha Yanga bingwa.
Malalamiko gani sasa wanataka wayatoe wakati bado mechi haijachezwa?
Ndio tunataka vitu kama hivyo, waanze kulalamika kwamba GSM wanadhamini timu kadhaa kabla Yanga hajacheza, kabla tujamfunga mtu goli 4, kabla Yanga hajaanza kushinda goli nyingi nyingi, watoe malalamiko kabla ya yote. Lakini wanaanza wao sijui Baka, sijui Baka nakitaka kiatu. Unakuja unatoa malalamiko, unatoa povu kubwa hilo waraka. Baka nakitaka kiatu, unataka kumpangia. Ujue utofauti ni kwamba yule bahati nasibu wao ukitoa yale magoli ya penalti ndo analingana na Baka, ujue. Yule bahati nasibu wao yule. Sababu Baka na magoli 4, tunamzungumzia Baka ambao na yeye yupo kwenye mbio za kugombania kiatu, top score, na yeye yumo. Ushaelewa? Kwa hiyo ukitoa magoli yale ambayo yule mchezaji wao anaongoza yale magoli ya penalti, ndio unakuja kulingana na magoli ya Baka ambayo anayafunga kwa kichwa. Sasa hivi style yake ni kichwa tu, ni ndoo tu.
Mkono.
Tumefuta hilo kama linauma. Tumeona mayo yetu linamuuma sana, tukaamua kulifuta. Tukabakisha tatu. Kwa hiyo naona kabisa ni watu ambao sasa hivi tayari washaanza kuleta makasiriko na washaanza kulalamika lalamika kwa sababu, na hii yote kwa sababu hawana package ya kikosi. Yaani hawana yule mtu wa unye unafuu kusema kwamba akishatoka Mpanzu anaingia mtu mwenye unafuu, wamemaliza. Wakianza kwenye ile first 11 yao hakuna tena mtu wa unafuu. Kwa hiyo lazima walalamike. Lakini sisi tuna full package. Yanga hii unakuta Azizi anatokea benchi. Unaelewa? Pacome anatoka benchi. Unaelewa? Kwa hiyo kuna vyuma ambavyo bado viko benchi vimetulia tu. Diarra sasa hivi ana mechi ya tatu sasa hivi, lango alijui. Kwa hiyo wanalalamika kutokana na kikosi chao hakina reserve, yani hakiko full package kama kikosi cha Yanga.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.